Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar kufuatia taarifa mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazohusisha watu kula mchana wa Ramadhan na kukamatwa. Video nyingine watu wakionekana wakikemea baadhi ya watu wakiwa wanakula mchana Ramadhan. Leo hii msemaji mkuu wa serikali Zanzibar ametoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kadhia hiyo. Taarifa hiyo ya msemaji wa serikali Zanzibar Charles Hilary ilikuwa inasema: msimamo wa serikali kuhusu uvumilivu wa kidini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imehimiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kutenda mema na kudumisha amani, umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi. Zanzibar ni nchi yenye historia kongwe ya uvumilivu wa kidini ambapo Islam na Ukristo uliingia mapema kuwa sehemu muhimu ya utamaduni uliodumu kwa karne nyingi. Hii inatufundisha kuhusu ustaarabu wa Wazanzibari. Kuvumiliana kidini ndio msingi wa mshikamano miongoni mwetu. Serikali inalaani vitendo vya unyanyasaji vinavyoendelea kufanyika sehemu mbalimbali Zanzibar. Kadhia hiyo ni kinyume na misingi ya kuvumiliana katika imani za kidini. Aidha, serikali inahimiza wananchi kujizuia kwa namna yoyote ile kuingilia uhuru wa mtu binafsi katika kuabudu. Ikumbukwe Zanzibar inaongozwa kwa katiba. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mamlaka ya kulinda katiba ya nchi na watu wake. Hivyo hatua yoyote ile yenye kuhatarisha umoja, amani na mshikamano haitavumiliwa. Serikali itaendelea kulinda haki na uhuru wa mtu kuabudu kama ilivyoelezwa katika katiba Zanzibar ya mwaka 1984. Hivyo tuendelee kudumisha amani na upendo kama mafundisho ya dini zetu yanavyotutaka. Tofauti zetu za kidini zisiwe chanzo cha kuvuruga amani, umoja na mshikamano. Taarifa hiyo ya serikali ya Zanzibar imetolewa huku kukiwa na matukio kadhaa yanayoendelea, ikiwemo video inaonyesha mtu akipigwa hadharani kwa kula hadharani wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ingawa video hiyo inadaiwa kuwa ya miaka kadhaa iliyopita. Pia hivi karibuni polisi iliwakamata watu kadhaa kwa kula hadharani wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, pamoja na mwongoza watalii hapa Zanzibar aliyeruhusu watalii kula hadharani na huku akipigwa faini yeye pamoja na kampuni yake ya dola 500 na kusimamishwa kwa kutojishughulisha na shughuli za uendeshaji watalii.